Hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya vifo vya watu wawili ambavyo vimehusishwa na ulaji wa nyama wa kitoweo cha nyama ya ng'ombe katika msiba uliotokea huko Rombo, ambapo matukio haya yalianza tarehe 4 mwezi wa 5 na kifo cha kwanza kilitokea tarehe 8 mwezi wa 5 na kingine kilitokea tarehe 11. Kwa sababu vifo hivi vimehusishwa na kutumia kitoweo cha nyama ya ng'ombe pale msibani, tumeendelea kufanya ufuatiliaji na kuona kwamba dalili zote ambazo zimewapata wagonjwa na wale ndugu zetu waliotangulia mbele za haki hazihusiani kabisa na ugonjwa wa kimeta. Kwa hiyo Wizara ya Mifugo inapenda kuwatoa hofu umma wote wa Watanzania na hususa wananchi wa wilaya ya Rombo, kijiji cha Msangala, kata ya Kisale, kwamba ugonjwa huo hauhusiani kabisa na ugonjwa wa kimeta, kwa sababu ugonjwa wa kimeta unapatikana kuwa na, ukimpata mtu unakuwa na dalili zifuatazo. Kwa upande wa mifugo, ng'ombe huyo au mbuzi au mnyama yoyote anatakiwa kufa ghafla na hana fursa ya kupata matibabu, lakini pia anakuwa anatokwa na damu sehemu zote za wazi. Na kwa upande wa binadamu, mtu yeyote anayegusana na mnyama yule au na majimaji yaliyotokana na huyo mnyama anaweza kupatwa na ugonjwa wa kimeta wenye dalili ambazo ni kupata homa, kupata kichefuchefu, kupumua kwa shida, lakini na baadaye kutokwa na malengelenge kwenye mwili. Dalili ambazo hizo zote hazikupatikana kwa wagonjwa waliokuwa wanatibiwa na wanaoendelea na matibabu, lakini pia kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki. Hivyo tupende kuwatoa hofu umma wa Tanzania kwamba waendelee kuchukua tahadhari na wahakikishe kwamba wanachukua nyama kama kitoweo kwenye ng'ombe waliochinjwa na kukaguliwa na wataalamu wa mifugo waliosajiliwa na Baraza la Veterinari, lakini wachukue vitoweo hivyo kwenye maduka yaliyosajiliwa na yana vibali halali vya kuuza nyama kwa ajili ya vitoweo kwa wananchi au kwa ajili ya binadamu.